Mateka wawili wa Israel wameachiwa huru na Hamas kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya wapiganaji wa Hamas na jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza. Hii ni awamu ya nne ya kubadilishana mateka na wafungwa tangu kuafikiwa kwa mwafaka wa kusitisha makubaliano kati ya pande hizo mbili. Katika hatua nyingine, wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika magereza ya Israel wanatarajiwa kuweza kuachiliwa huru. Mwafaka huo ambao ulianza tarehe 19 ya mwezi Januari unalenga kumaliza mapigano mabaya zaidi na yenye uharibifu mkubwa kati ya Hamas na Israel. Zimepita wiki mbili sasa tangu makubaliano hayo ambayo pia yameruhusu uingiaji wa misaada katika eneo la Gaza. Yarden Bibas mwenye umri wa miaka 35 na Ofer Kalderon mwenye umri wa miaka 54, hawa ni raia wa Israeli na Ufaransa, walitekwa wakati wa shambulio la Hamas lile la tarehe 7 ya mwezi Oktoba mwaka 2023. Keith Siegel mwenye umri wa miaka 65 mwenye uraia wa Marekani na Israel ameachiliwa huru kutoka katika ukanda wa Gaza. Mateka 33 wa Israel wamepangiwa kuachiwa huru katika kipindi cha kwanza cha wiki 6 ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Israel nayo inatarajiwa kuwaachilia huru wafungwa 2000 wa Palestina chini ya makubaliano hayo. Kati ya mateka 33 wa Hamas, imeripotiwa kwamba huenda wanane kati yao waliuawa wakati wa shambulio hilo la Oktoba 7 au walifariki wakiwa kizuizini. Moja kati ya taarifa ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa sana siku ya leo juu ya Hamas kuweza kuachilia huru mateka wengine wa Israel. Hii ni Kizuri Digital, mimi ni Musa Kizuri.